Siku ya jana Mbosso alifanya mahojiano na Clouds FM katika kipindi chao cha Double XL. Baada ya hapo Mbosso alisubiriwa na waandishi wa habari ambao pia alizungumza nao mambo tofauti tofauti. Moja kati ya kitu ambacho Mbosso aliulizwa ni kuhusiana na ENOCK BELLA, na Mbosso kwenye kile ambacho alikijibu ni kwamba hapendezwi na mahojiano ambayo anayafanya ENOCK BELLA, msanii mwenzake ambao ameshakuwa pamoja kwenye kundi la Yamoto Band, kumzungumzia vibaya. Sasa ENOCK BELLA ameomba radhi kwa kile ambacho Mbosso alikizungumza na kile ambacho ameshawahi kukifanya kwenye mahojiano yake huko nyuma.
ENOCK BELLA mimi ni rafiki yangu sana, ila ananisononesha sana moyo wangu nikionaga interview zake. Naumia kwa sababu mimi ni mtu ambaye nimekuwa mstari wa mbele sana kwenye kusupport vitu vyake. Siwezi kuvizungumzia hapa, lakini yeye mwenyewe anavifahamu. Mkikaa naye mwambieni azungumze ukweli. Natenda mangapi kwenye maisha yake, ni mara ngapi? Yaani kuna vitu siwezi kuvizungumzia sana, lakini anafahamu hicho kitu. Mimi unaniona hapa ndo niliandika wimbo wake wa Sauda. Wake wa ENOCK BELLA wa kwanza kapanda, yeye kaanza kupata management, mimi bado. Mimi ndo niliandika wimbo wa Sauda. Atokee hapa asimame aseme. Kwa sababu ya upendo. Mimi ndo nimekuwa msaada wa mbele kwenye kila changamoto yake unaijua yeye. Kama kuna masuala kifamilia, masuala sio ya makodi manini, nimekuwa mchango wa mbele. Ameshapata kesi labda kuna sehemu imetokea tatizo kakamatwa. Mimi ndo mstari wa mbele na nina ushuhuda kila kitu. Kwa kuna siku nilikuwa naenda Tanga naendesha gari nikaona interview yake analalamika mimi nimemkataa. Nilijisikia vibaya sana. Ikiwa ni mtu ambaye wiki moja nyuma tu katoka nyumbani, nimetoka kutatua changamoto zake na mwenye nyumba yake, nimetoka kuongea na baby mama yake. Yaani nakuwa najisikia vibaya. Kwa kibinadamu, mimi mwanadamu, kuna muda nitatenda vitu, ikifikia stage nikaona sasa mbona mwenzangu kila ninachokifanya kwake kibaya. Unakuwa unatulia, unakuwa unamwangalia, lakini sina moyo huo mzee wangu. Mimi sina moyo mbaya. Mungu wangu shahidi.
Okay, sasa huyo ni Mbosso alikuwa anazungumza namna ambavyo hapendezwi na mahojiano ambayo anafanya msanii mwenzake ENOCK BELLA ambaye walikuwa pamoja kundi la Yamoto Band kumzungumzia vibaya, kitu ambacho si kweli. Sasa msanii huyo ENOCK BELLA kupitia page yake ya Instagram ameomba radhi, amemwomba radhi pia Mbosso kwa kile ambacho alikifanya. ENOCK BELLA ameandika, family first, kaka yangu na ndugu yangu Mbosso, kwanza nichukue nafasi hii kuomba radhi hadharani kwa kukukwaza kwenye mahojiano niliyofanya mwaka jana. Kama binadamu siwezi kuwa sawa siku zote, na ndio binadamu, kwa hilo nabeba uwajibikaji na naomba radhi. Kama ulivyosema, room namba 1 Yamoto Band ilikuwa si tu bendi bali shule nzima ya maisha, na viongozi wetu walitufundisha kusaidiana, kuchukuliana madhaifu, kuwajibika na kuomba radhi ukiteleza. Hivyo ndugu yangu niwie radhi. Watanzania wapenzi wa Mbosso na ENOCK BELLA, nawaomba pia radhi kwa kukwazika. Sisi bado ni vijana wenu wenye ndoto za kupambania na supporters wetu ni nyie. Hivyo kwa lilotokea mniwie radhi kijana wenu, na muendelee kutupa sapoti na tuendelee kuenjoy mziki mzuri iliyo ndani ya room number 3. Ndugu zangu wa media, naomba sana, sitakuwa na mahojiano tena kuhusu suala hili. Kwangu nimemaliza hapo. Ndugu yangu amesema nilichomkwaza na naomba radhi, hivyo sina maoni mengine juu ya interview. Kaka yangu Mbosso, tutafutane kwa maswali mengine ila si kwa swala hili. Huyo ni ENOCK BELLA ameandika hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia haikuchukua muda, Mbosso alikuja kumjibu ENOCK BELLA kwa kile ambacho amekifanya cha kuomba radhi. Mbosso amemjibu kwa kuandika, pindi wenzetu wawili wametangulia kupata management na kuachia kazi zao na wakiwa wanafanya show zao, mimi na wewe ndo tulikuwa tunaongea muda mwingi ndani pale maskani Tabata Savana. Niliacha mziki na sikuwa nataka mziki kabisa baada ya kuona Yamoto Band imevunjika. Ila siku niliyokukuta unalia chumbani peke yako na ukasema, na nukuu, Mbosso fanya mziki, wewe utanisaidia, najua moyo wako. Nilikusikiliza na niliamua kuanza tena mishemishe za mziki na kwa baraka za Mungu neema zilianza na nilichagua kushare na wewe kwenye kidogo na kikubwa nilichopata. Nilifanya hivyo kaka, kuanzia kwenye show zangu hadi kwenye maisha ya kawaida kwa ujumla. Unajua kwa nini? Kwa sababu kauli yako moja ilitosha sana kunipa ujasiri na leo nipo hapa. Love you so much bro. Huyo ni Mbosso amemjibu ENOCK BELLA, na moja kwa moja hapo ni kwamba amemsamehe na anampenda sana. Anasema kwamba anaikumbuka kauli ambayo ENOCK BELLA alimpatia wakati siku moja amemkuta chumbani analia peke yake, akasema kwamba Mbosso fanya muziki, wewe utanisaidia na ujua moyo wako. So ni kitu ambacho kimependwa na wengi sana. Comment hii imekuwa na likes nyingi sana, lakini pia nimeona wengi ambao wamereply hapa. Nimemuona Dawei, huyu ni msanii pia ameandika pale Mbosso akaweka emoji cha kuonyesha respect. Wengi sana ambao wamecomment. Nimemuona hapa pia BEKA FLAVOUR. BEKA FLAVOUR anasema kikubwa sana ENOCK BELLA ndugu yetu, uendelee milele, haya ya dunia Yatabaki hapa duniani. Wengi huku wamemshukuru ama wamefurahishwa na kile ambacho Mbosso amekifanya kwa kumjibu mwenzake vizuri. Nimemwona hapa ENOCK BELLA alikuja kumjibu BEKA FLAVOUR ambaye pia alikuwa ni msanii mwenzao Yamoto Band. Naye BEKA FLAVOUR akamjibu ENOCK BELLA, amwambia asante bro. MC Garabi huku ameweka emoji ya makofi. Wengine hapa wanasema maturity, ukikosea unaomba radhi na kuomba radhi ni kuwajibika na sio udhaifu. Mwingine akasema ENOCK BELLA umefanya kitu sahihi na sio kila mtu anaweza kufanya hivyo. Hongera sana kwa hilo na achana na negative comment utakazopata, huu ndio wanaume kaka. Huyu akasema kwa hiyo asingeongea Mbosso kwamba unamsema vibaya, ungeomba msamaha lini? Huyu akasema Mbosso una roho ya kipekee, upo tofauti sana, kuwa na roho hiyo hiyo unaga kinyongo kirungi. Hizi ni comment tofauti tofauti ambazo zipo kwenye ujumbe huu ambao ameweka ENOCK BELLA kupitia page yake ya Instagram. Ameposti room number 3 hapa, Mbosso amekaa pale na kumuomba radhi. So ni kitu kikubwa sana sana sana. Maoni yako ni yapi kwa hichi ambacho amekifanya ENOCK BELLA, lakini pia Mbosso ambaye amemjibu ENOCK BELLA? Dopisha comment yako kwenye uwanja wa comment, usisahau kusubscribe, bonyeza alama ya kengele uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kama hizi. Mimi ni Sadi TZ, hii ni Simulizi na Sauti.